Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa jina naitwa Ustadh Rajab Yusuf, ni mwalimu wa Madrasa Munawwara Nyasaka Msumbiji. Leo hii tulikuwa na jambo letu la mahfali kwa niaba ya kuuisha Uislamu katika mazingira hii ya Nyasaka. Nikiwa kama mwalimu mkuu, napenda kulifikisha hili neno kwa Waislamu wote kiujumla, tuwe pamoja katika jambo zima la kuupeleka Uislamu mbele. Changamoto tunazozipata sisi walimu wa madrasa, kwanza kabisa tunaga ulezi kwa kupitia wazazi wametutenga. Jambo la pili, mashehe zetu wa kata na wa mikoa wamekuwa ni wazungumzaji tu kwenye mahafla yao bila kutembelea madrasa zetu hizi zilizoko pembeni ya nini ya mji. Kwa hiyo leo tarehe 23 mimi nilikuwa na jambo langu la mahfali ya madrasa hii kwa niaba ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kiufupi nitoe wito kwa viongozi wetu wawe na shura ya kutembelea madrasa zao katika wilaya yetu ya Ilemela. Kwa hiyo changamoto ni fupi tu tulionayo katika ulipaji tu wa walimu, tumekuwa ni udhaifu, hali ya mfukoni inakuwa sio nzuri. Tunajitahidi na tunajitolea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli siku ya leo tumefurahi, tumewasikiliza watoto wamesoma vizuri. Kwa nahamasisha wazazi wenzangu walete watoto madrasa kuwasomesha watoto dini, wajifunze dini na waielewe dini. Kwa kweli kwa siku ya leo watoto wametusomea vizuri na tumewaelewa vizuri. Halafu naomba wazazi tuwashike mkono walimu wa madrasa.
Jina naitwa Ustadhi Hussein Hamisi Hassani Masele, napatikana Nyasaka Msumbiji. Najishughulisha na kufundisha madrasa ambayo inaitwa Madrasa Munawwara. Naam, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka katika hii kazi ambayo ndio kazi kubwa, ambayo hii kazi bila yenyewe watu hawezi wakaingia katika maadili mema ya kumjua Allah Tabaraka Taala kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea wepesi tukaweza kukamilisha hili jambo la mahfali ya vijana wetu kuonyesha kile ambacho walichokipata katika madrasa hii, Madrasa Munawwara. Kwanza kabisa kwa viongozi wa juu tunawaomba waonyeshe ushirikiano, waweze kuwa wanatutembelea. Sisi walimu wa madrasa, kwa sababu tunaweza ukapitisha mwaka pasina kumuona hata kiongozi mkuu, kiongozi wa juu anakuja kutembelea madrasa na kujua kwamba madrasa inafundishwa kwa mfumo gani, madrasa changamoto zake ni zipi. Hata sisi pia walimu wenyewe tuna nini, tuna changamoto nyingi, sababu hawa viongozi ndio walikuwa wanatakiwa sisi watuangalie sisi walimu, lakini ndio kama hivyo watuangalie wao, wanaangalia mambo mengine tu.
Jina naitwa Amina Saidi, mimi mwenyewe ni mwanafunzi wa kutokea Madrasa Munawwara. Ninaomba wazazi walezi waweze kuleta watoto madrasa yetu waweze kupata elimu ya akhira. Wazazi tunapopambana kupeleka watoto wetu wapate elimu dunia, tusisahau kupambana pia watoto waweze kupata elimu akhira. Maana ni elimu akhira nzuri, mtoto anapokuwa akiwa na maadili ya dini, akiwa na hofu ya Mungu, na maana atakuwa na malezi bora, atakuwa na tabia njema. Naombeni wazazi wenzangu, walezi, muweze kupambana pia watoto waweze kupata elimu akhira.
Hivyo basi kwa wale wazazi wote ambao mmewatunza watoto nyumbani, hamwaleti madrasa, hakika mnachelewa sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama hajatuelekeza tufanye hivyo. Hivyo basi nakuombeni tujitahidi kuwaleta watoto katika madrasa waweze kuperform na waweze kuijua dini yao, dini ya Kiislamu, na waweze kuyasoma yale ambayo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kwa jina naitwa Hadija Ibn Ruvomela, natoka Madrasa Munawwara, ni mwanafunzi wa Ustadh Rajabu Ibn Yusuf, nimesomea hapa Madrasa Munawwara. Napenda kuwakaribisha, kuwaambia wazazi kwamba wawalete watoto wao Ustazi Rajabu upo vizuri, hata sisi wenyewe tumesomea hapa Madrasa Munawara, kuna vingi tumevibeba na vingi tumevisoma na vingi tunavyo mpaka sasa hivi.
Wewe ni mzazi, kwa ulivyoona watoto wakisoma, umeonaje maendeleo? Labda pengine kuna mahafali yalifanyika kabla ya leo. Unaona kuna utofauti gani kati ya mahafali yaliyopita na mahafali haya?
Alhamdulillah, mahafali ya mwaka huu kidogo yameboreka zaidi kuliko ya mwaka jana. Nadhani kila mwaka unapoenda, ina maana kuna mabadiliko na kidogo kuna watoto wetu kidogo wanajitahidi kwa elimu, wanaipata elimu. Naona tunachomwombea shehe wetu aendeleze juhudi ya kufundisha watoto wetu.
Kwa hiyo unakuta walimu wana jambo lao, wazazi wana jambo lao, hakuna kinachowakutanisha. Upande wa wako wewe kama mzazi, unadhani unakwenda vile inavyotakiwa, unashirikiana na mwalimu kama inavyotakiwa?
Naam, mimi binafsi nasema kutoka moyoni, kidogo shehe wangu akiwa na shida yoyote kidogo huwa ananieleza, namsaidia kadri ninavyofahamu, tunaenda vizuri.
Wito wako sasa kwa wazazi wengine ambao bado wako nyuma katika swala zima la kuwaangalia walimu ni nini?
Nachoomba wazazi wenzangu kidogo, naomba washirikiane na mwalimu ili tuweze kuwafikisha watoto wetu sehemu nzuri zaidi.
Kwa ufupi tu, maandalizi ya dua hii huwa tunakaa, tuna umoja wa kina mama wa Munawara, tunakaa na tunaanza kujadili ni jinsi gani ambapo tutaiendesha hii dua, na mara zote huwa tunafanya michango. Kila mwanamama anabidi achangie mchango ili kuweza kufanya shughuli ifike mahala pazuri. Lakini pia huwa tunaomba michango sehemu tofauti tofauti, mwenye uwezo, maana hii ni swadaka, kuwalisha watoto, kulisha jumuiya nzima ni swadaka, mtu anakuwa amejitolea. Kwa hiyo huwa tunaomba michango sehemu zingine, na alhamdulillah wapo watu ambao huwa wanatuchangia na tunaweza kukamilisha shughuli kama leo ilivyokuwa. Lakini pia umoja wetu una changamoto, tunaendesha kwa changamoto. Changamoto ya kwanza ni kwamba wakina mama tunajua vipato vyetu ni vya chini sana, kwa hiyo inatuia ugumu sana kukamilisha bajeti ya shughuli hii. Kwa hiyo huwa tunajivuta sana sana na vitu vingine huwa havikamiliki. Lakini pia changamoto nyingine, wakina mama hatuna mfuko, yani umoja wetu wakina mama hatuna mfuko ambao unaweza ukatuendeshea hii dua kila mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tunaona ni vema pia kama kutakuwa na uwezekano wa Muislamu yoyote aweze kuwa anatusapoti kwenye hili jambo, maana ni jambo la heri tunafanya pia watoto wetu waweze kuipenda dini yetu, waweze kupenda Qur'ani kwa jinsi tunavyokuwa tunajumuika nao pamoja.
Naam.
Jambo hili ni la ada, yani sio kusema limetokea tu kibahati mbaya, hapana, huwa tunalifanya kila mwaka, ndiyo, na tunafanya kila mwaka. Hii ukiniuliza kwa nini tunakuwa tunaomba misaada mahali pengine, ni kwa sababu ya nguvu yetu ya kina mama ni ndogo sana. Kwa hiyo inatubidi tuombe msaada kutoka kwa watu wengine ili kuweza kukamilisha jambo hili.
Naam, kina baba wako wapi?
Wakina baba wanakuwepo mara zote. Unajua wakina baba wanakuwa tunasema wana mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo sisi ndo tunakuwa tunawashirikisha wakina baba kwamba kuna jambo hili na hili, lakini unajua familia zetu, changamoto zinapokuwa kwenye familia, si kila mmoja ana uwezo wa kuweka wa kutoa kiasi chote.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu Waislamu na wote watazamaji wa chaneli yetu hii pendwa, ni kwa mara nyingine tumeweza kujionea tukio adhimu la vijana wetu, watoto wetu wameweza kutusomea na kutufikishia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala Pamoja na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote ni kwa jitihada za walimu ambao wamekuwa mbele yao na juu yao katika kuwaadabisha. Na hii wanaenzi yale ambayo Mtume sallam alipata kuyahusia katika maneno adhimu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, adibu auladakum ala thalathati khisali, waadabisheni watoto zenu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyukum, kumpenda mtume wenu, wa hubbi qiraati alqur'ani, na kuwapenda na kupenda kusoma Qur'ani. Na hapa tumeshuhudia watoto wamesoma Qur'ani. Lakini pia wa hubbi ahlul baitihi, na watoto waadabishwe juu ya kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo yote ndugu zangu inatuweka uwazi ili tufahamu ya kwamba maisha yetu bila ilmu si kitu, na ili iwe ni kitu lazima tuwe na ilmu. Elimu ni msingi wa maisha, tumezoea hivyo, na hata katika mazingira ya kisekula wanasema hivyo kwamba elimu ni msingi wa maisha, na ukiukosea msingi huu basi umeyakosea maisha. Nasi tunasema kuwa elimu ni msingi wa maisha. Ukiyakosea hapa katika umri mdogo, aidha umri wa kati na umri mkubwa, basi elewa kwamba unakuwa umekosea maisha mazima ya hapa duniani na akhera tunapokwenda. Kwa ndugu zangu, shima alaikum, na kuombeni tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, tuipende elimu ya dini. Elimu ya dini ndiyo ambayo itakayokuongoza wewe kwenda kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hivi katika maisha ya sisi binadamu inawezekana mwenye elimu akawa sawa na asiyekuwa na elimu? Ili swali lilikwenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume akalijawabu akasema la yastawiya, hawawezi wakawa sawa kwa sababu alalim yakunu alim wal jahil yakunu jahil, mwenye elimu atabaki kuwa na elimu na mjinga atabaki kuwa mjinga tu. Kwa hiyo nasi tuondoeni ujinga kwa kufuata elimu, kwa kuitafuta elimu. Italibul ilmi wala bisin, hata kama elimu hiyo itakuwa inapatikanika umbali wa kiasi gani, basi jitahidi kuikurubia elimu na kuwaona wenye elimu ili waweze kukuadabisha na kukuelekeza mambo ambayo ni msingi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatosha ya kwangu hayo, na kuombeni Waislamu tuyapokeeni na inshallah tuyafanyie kazi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.